Katika misa ya kwanza ya kusisimua chini ya dari la Michelangelo, mwaka mpya ama mwanga mpya uliangaza Vatican baada ya uchaguzi wa Papa Leo wa 14 Marekani wa kwanza kupanda kwenye kiti hichi cha uongozi. Emmanuel Kutosi na taarifa hii kwa kina.
Wakati wa kihistoria kwa kanisa Katoliki duniani, moshi mweupe ulioinuka kutoka paa la kanisa dogo la Sistine ulitangaza uchaguzi wa papa mpya Leo wa 14. Katika kongamano la conclave iliyodumu chini ya masaa 26, Kardinali Robert Francis Prevost kutoka Marekani alichaguliwa kuwa mrithi wa 267 wa Mtume Petro na ni Mwamerika wa kwanza kushika nafasi hiyo. Na katika uzuri wa kanisa dogo la Sistine, chini ya michoro ya kipekee ya Michelangelo, Papa Leo wa 14 alianza yake ya kwanza. Alitaka kanisa kuwa mwanga katika usiku wa giza wa ulimwengu huu, akisisitiza kurejea kwa imani badala ya utumwa wa teknolojia, fedha na sakasaka za mamlaka.
Repeat the words from the responsorial psalm. I will sing a new song to the Lord because he has done marvels. And indeed, not just with me, but with all of us, my brother cardinals, as we celebrate this morning, I invite you to recognize the marvels that the Lord has done, the blessings that the Lord continues to pour out upon all of us.
Papa Leo wa 14 mwenye umri wa miaka 69 alihudumu kwa miaka mingi kama mishonari nchini Peru, akichanganya mizizi yake ya Kimarekani na uzoefu mpana wa Kilatini.
Through the ministry of Peter, you have called me to carry that cross and to be blessed with that mission. And I know I can rely on each and every one of you to walk with me as we continue as a church, as a community of friends of Jesus, as believers, to announce the
Ni mwanachama wa shirika la Mtume Agostino. Papa Leo pia amekuwa sauti ya haki ya kijamii, utunzaji wa mazingira na ushirikishwaji, akiiga mfano wa mwenda zake Papa Francis.
And the wall of the city had 12 foundations, and on them were the 12 names of
Mtangulizi wake huyo Papa Francis alifariki Jumatatu ya Pasaka akiwa na 88. Katika maneno yake ya kwanza, Papa Leo wa 14 alimpa heshima zake akisema, bakia katika masikio yetu sauti dhaifu ile ya ujasiri ya Papa Francis aliyetubariki. Waumini wa Katoliki nchini Kenya wamemkaribisha kiongozi huyu mpya Mwagostino ambaye alitembelea Kenya mwaka jana akikutana na ndugu zake wa kimishonari hadi maeneo ya Babadogo Nairobi akiwa kardinali,
Furahia sana hata leo kwa jumuiya ya Blessed Irene Muthurwa tuko na baraka tele kwa sababu siku ya leo ni siku ya kwanza ya Pope Leo 14 kuwa pope wetu mwingine mpya. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuchaguliwa kwa Pope, na tuliona ni Mungu alitenda maajabu kwa sababu hata haikufika siku 5, ilifika siku 4 na tukaweza kupata Pope.
bila kutarajia kwamba ndani ya muda mfupi angeingia katika mwaka mpya wa uzima mpya kwake na kanisa Katoliki.
Nilifurahia kwa sababu we have a new pope na at least there are some changes in terms of where the pope comes from.
Nasikia poa, nasikia poa though bado tuko na uchungu ya Pope mwenye alitoka, but nasikia poa and I hope ataunganisha watu wa Kenya na wataleta peace kwa worldwide.
For this one, I also expect the same because his presence must be felt by at least wale watu wa chini kabisa. So I expect him to continue with whatever the previous pope has been doing.
Aidha, Mweupe uliofuka kutoka paa katika kanisa la Sistine ni alama ya enzi mpya. Papa Leo wa 14 anaanza safari ya kuwasimamia Wakatoliki takriban milioni 1.4. Macho yote yanaelekezwa Roma, kanisa likiwa linaomboleza lakini pia likiwa na matumaini ya kufufua imani katika enzi ya mabadiliko ya utamaduni na vizazi katika mwaka huu wa Jubilee.
Expect atutembelee.
Emmanuel Kutosi,